E bwana, mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni leo, au sio? Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kati ya Diva pamoja na Alikiba.
Kweli.
Yaani mchuano ulikuwa mkali sana huo.
Mechi ilikuwa ni kali.
Sana sana.
Ushindi kupatikana leo ilikuwa ni balaa.
Sasa Juma Lokole amekuja kuingilia sakata la Diva pamoja na Alikiba. Na unajua Juma Lokole ni mbea.
Sana.
Mbea maarufu, au sio?
Sana.
Sasa ukiachana na umbea wake, lakini pia yeye ni mwandishi wa habari kwa sababu ni mmoja kati ya mtangazaji pale Wasafi TV.
Kweli.
Wasafi FM, au sio?
Kweli.
Sasa Juma Lokole amekuja kututonya bwana kwamba ni kitu gani kinaendelea kuhusiana na Diva kwa upande wa kazi yake na vitu kama hivyo.
Ya, unajua baada ya kuonekana huu mchuano umekuwa mkali na kila mmoja alikuwa anasikilizia steering ni nani, kwa sababu Diva anasema ana ushahidi wa video lakini vile vile Alikiba ana ushahidi naye pia anasema ana ushahidi, japokuwa yeye hajasema kwamba yeye ushahidi wake uko kwa namna upi, au sio, kwa video, message au picha. Na ukiangalia sasa hivi Diva bwana, unajua kafuta kila kitu.
Diva bwana amefuta yani zile message zote, maujumbe yote yale ya kutukana na nini.
Na hiki kitu ambacho Juma Lokole kakiandika ndo mimi na relate na kile kitu ambacho Diva kakifanya, inaonekana kabisa kweli.
Labda Diva, Unajua Diva alikuwa ameandika maujumbe marefu sana, au sio, kwenye mtandao wake wa Instagram.
Alafu ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine manake anaenda kumdhalilisha Alikiba, au sio?
Yeah, alikuwa anamdhalilisha Alikiba. Unajua
Na unajua hii issue imekaa kikazi zaidi kwa sababu ukiangalia pale Clouds, kwanza Alikiba ni msanii ambaye wanamtegemea sana.
Sana. Unajua Alikiba wanamtegemea kwa sababu ukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo mambo yanaenda, au sio? Kwa sababu Alikiba pale Wasafi haendi kama kwa vyovyote.
Hawezi.
Lakini pia ukiangalia Harmonize popote anaenda, lakini EFM kama vile wamemkumbatia sasa hizi. Au sio?
Wasafi hawezi kwenda.
Sasa inaonekana kwa upande mwingine, yani Clouds lazima wamkumbatie Alikiba.
Kweli.
Yani hawana namna, lazima wamkumbatie Alikiba kwa sababu ndio mmoja kati ya mtu ambaye kwenye industry yuko hot. Kwa sababu Diamond haji, Harmonize kakumbatiwa kule sana EFM sana, unaona?
Kweli.
Sasa lazima mkumbatie huku kwa upande wa Clouds. Sasa alichokifanya Diva kuweza kuleta kama vile utofauti na Alikiba kidogo inaonekana imekuja kuingia ndani zaidi.
Alafu unajua anamtukana mtu ambaye tayari kampuni inamtegemea, Kampuni inapata hela kupitia kwake.
Sana.
Yaani hapo ni sawa na kwamba umemtukana bosi.
Hapo yani ameingilia kwenye, yani ameingiza kazi. Kwa sababu kwanza unajua Diva amekosea, labda tuseme kwamba kwenye issue ya kuzungumzia mfano anapozungumzia mpaka Soudy Brown.
Mtangazaji kabisa pale.
Unajua mtangazaji kama unaonaga kwa upande wa Diamond, au sio? Akifika pale Wasafi lazima utamuuliza vitu vyote ambavyo vinahusiana na, yani ni kwamba mtangazaji yuko kwa niaba ya watu wengine.
Kweli.
Kwa kile kitu ambacho mashabiki wanakuwa wanatamani kusikia ndo mtangazaji anauliza, ndo anakuwa amewapa mashabiki kile kitu ambacho wanakihitaji.
Sasa Diva anavyoonekana ni kwamba ana utofauti na Soudy Brown.
Yeah, anaonekana ana utofauti kwa sababu alimwambia mpaka Soudy Brown akasema kwamba Sudi, umeanza kufanya kampeni ya kunichafua. Unaona?
Wakati yeye Sudi alikuwa kazini pale.
Sudi kwa kazini, ile ni kazi ile, unajua.
Alikuwa anamuoji Alikiba kazi yake.
Ni kazi. Yaani ile pale ni kazi. Kwa sababu hata kama ana mahusiano na Alikiba lazima amuulize kwamba mahusiano yako yakoje, ilikuwaje, yalianzaje?
Tunasikia sikia bwana una Diva.
Mmegombana vipi? Ilikuwaje? Yaani yuko kwa ajili ya, kwa niaba ya mashabiki. Kwa sababu usipowapa mashabiki kitu wanataka wataondoka. Kwa ili waje kwako lazima uulize vitu wanataka.
Juma Lokole anasema Diva kafukuzwa kazi.
Ameandika hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram. Ni huu ni umbea kwa mujibu wa Juma Lokole.
Kwa mujibu wa Juma Lokole, mtafiti mbea, mbea wa jiji, mfanyakazi wa Wasafi, anasema nyepesi nyepesi ni kwamba Diva kibarua hana tena.
Mbea anasema Ameandika hivyo, amesema Bibi Kigagula. Kigagula.
Yani Kigagula kama ambavyo ameitwa na Alikiba kwamba Bibi Kigagula huko kwenye kazi yake kibarua kimenuka, kimeota nyasi.
Amesema hivyo Juma Lokole, sio sisi. Juma Lokole, sisi tumekusogezea umbea tu. Wewe mwenyewe utaendelea kufuatilia, au sio? Sasa Juma Lokole amesema hivyo na ameweza kukumbusha pia kipindi cha nyuma ambavyo Diva alikuwa anamzungumzia Alikiba. Diva alishawahi kumwambia Alikiba kipindi cha Fiesta mwaka 2016, akasema Alikiba, unajua sana kuimba na una vocal kali sana. Kinachokufelisha ni kumng'ang'ania huyo mpenzi. Kipindi kile Alikiba alikuwa na date na nani?
Mfanyakazi asiye wa serikalini.
Hatumtaji, wewe mwenyewe utamjua mfanyakazi wa serikali.
Lakini ni mfanyakazi wa serikali. Alikuwa na date naye kwa AliKiba akaonekana kama ameyumba. Diva akamwambia bwana badilisha girlfriend.
Mtafute mwingine. Kipindi kile alikuwa sio mfanyakazi wa serikali.
Kipindi kile alikuwa sio mfanyakazi wa serikali, alikuwa mfanyabiashara tu.
Yeah, mfanya biashara Bongo Movie.
Bongo Movie, Video Vixen na nini.
Kwa sasa hivi ndo yuko kitengo.
Kitengo fulani hivi.
Kitengo saizi, au sio? Sasa AliKiba alikuwa anaambiwa kwamba kipindi hicho alikuwa anamng'ang'ania sana girlfriend moja. Kwa hiyo Diva labda kipindi hicho alikuwa anamtaka AliKiba. Utajuaje?
Kwa sababu haiwezekani mtu mshauri kwamba eti badilisha girlfriend.
Akimbadilisha nataka aende na nani sasa? Ndio yeye.
Juma Lokole anasema kwamba kumbe watu walikuwa na mahusiano toka zamani hivyo kimapenzi.
Akasema kwamba kumbe ulikuwa na mahusiano, sasa hivi mambo yamegeuka, mambo yameenda ndivyo sivyo, wameanza kuanikana huko. Kwa hiyo kwa mujibu wa Juma Lokole, yeye amesema issue kama hiyo hapo, na akasema kwamba sasa ataenda wapi? Kwa sababu Wasafi ataweza kuja au atampokea kweli?
Wasafi wenyewe kutokana na mazungumzo ambayo alizungumza CEO mwenyewe Diamond Platnumz, si ndivyo? Aliweza kusema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diva.
Of course, aliwahi kuzungumza hivyo akasema kwamba hamwamini Diva.
Hawezi kufanya kazi na Diva. Anasema mimi siwezi kufanya kazi na Diva, lakini kama mabosi wenzangu wanaona kwamba bila Diva kampuni haiendi, wamwajiri.
Mambo ni makubwa.
Sasa wewe ni kwamba Diamond kashasema hawezi kufanya kazi na wewe, nani mwajiri?
Mambo ni makubwa haya.
Mambo makubwa.
Mtu sikilizie tuone itakuwa vipi, lakini kwa mujibu wa jinsi ngoma ilivyo ndio ilikuwa hivyo bwana. Mchuano ulikuwa mkali sana.
Mchuano ni mkali, na ukizingatia sasa hivi ni kwamba kutokana na maelezo ya Juma Lokole kwamba yule mdada atakuwa amefukuzwa kazi, labda anaomba msamaha sasa ameanza kufuta.
Unajua kwenye masuala ya kazi usilete, yani unaleta mapenzi na uadui na huko kwa public na kuona. Unajua zile. Kwa hiyo
japokuwa yeye anasema kwamba mimi bwana Instagram yangu watu mtu yoyote asitake kuingilia, lakini unajua Diva ni kama vile yani yuko pale kuwakilisha Clouds.
Of course inaonekana hivyo.
Yeah, yuko pale kuwakilisha Clouds. Maana yake ni kwamba akishaonekana kwamba yeye ni mtu wa hovyo, maana yake Clouds yote ni hovyo pia.
Itaonekana hivyo.
Si ndivyo? Kwa sababu anasema kwamba kama wewe mtu mmoja unawakilisha hivi, maana yake hata wafanyakazi wengine pia wako hivi hivi.
Yeah, of course lazima watu watawaza kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya ni kuprotect, au sio? Kuhakikisha kama mambo yanakuwa sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diva anaonekana kwamba baada ya Juma Lokole kusema issue kama hii, tumepita kule Instagram, amefuta kila kitu. Futa message Zote, futa zile chatting za AliKiba.
kila kitu.
Futa. Kabakiza tu ile issue ya Killy pamoja na K, na Chidi kwamba wanahisiwa kwamba wanaingia Konde Gang kule kwa Harmonize. Kwa hiyo
Hivi kweli wataingia kule?
Tusikilizie, kwa sababu yeye alisema kwamba kwa sehemu ambapo atakuwepo vijana wa Kings, au sio? Kwa maana Chidi pamoja na Killy, yeye atakuja kutoa mrejesho kwamba wako wapi siku hizi. Kwa hiyo atakuja kutupa update kwamba Mama, yani issue ya kuwa mama imeanzia kwa AliKiba.
kama mama.
Mahusiano kati ya yeye na AliKiba
ndo akafanya Chidi na Killy kumuita mama.
Yeye na AliKiba ni baba na mama.
Mali ya boss
Yaani AliKiba ni baba, yeye ni mama. Baada ya kuwa hivyo ndo pale kina Killy ikabidi waanze kumuita sasa yule ni mama. Kwa hiyo ile kuitwa mama ndo issue ambayo imemfanya yeye pamoja na vijana wake, vijana wa AliKiba kuitwa kumuita Yani mama na mtoto.
mama na watoto.
Maana yake ni kwamba ndo maana anasemaga kwamba Killy ni mwanangu, anasemaga Diva hivyo. Killy ni mwanangu na msupport na nini. Kwa hiyo kumbe ni mama kwa sababu walikuwa na mahusiano na AliKiba. Sasa ukiangalia pia upande wa pili, watu kila mtu ameanza kusema la kwake, si hivyo? Tukamwona mpaka mke wa AliKiba pia akaja kuingilia hiyo issue kwamba inaonekana amekuja kuvunja mahusiano na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua amekuja kusanuka. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanazungumzwa, unajua.
Na ukianza kutafakari unaona kabisa kwamba wale vijana wana uwezekano mkubwa wa kwenda Konde Gang kwa sababu Harmonize sasa hivi ndio yupo karibu na Diva. Na ukiangalia wale vijana walikuwa wanalelewa na Diva. Kwa hiyo moja kwa moja lazima wanatafutiwa sehemu ambayo ni kali, na Diva akaona okay, sehemu ambayo ni nzuri ni Konde Gang.
Unajua pale vijana kwa mujibu wa jinsi ambavyo watu wanazungumza kwenye komenti. Kwenye komenti kuna mtu mmoja akauliza, AliKiba umewanyima vijana mkataba ndo maana wameondoka.
Walikuwa wana mkataba.
Kuna mtu mmoja akasema kwenye comments, sasa mimi sijui amejuaje. Wambea hawa bwana. Hey, utawaweza. Wambea bwana wanasema kwamba Alikiba vijana wameondoka kwa sababu hajawapa mkataba. Wao wameandika kwenye Instagram kule. Wanasema hutaki kuwapa mkataba vijana ndio maana wameondoka. Sasa kwa upande mwingine